Katika history ndani ya Baita Kilindoni Media tunakuletea Khalid Aucho. Katika uwanja wa mpira wa miguu kuna nyota wanaong'aa kwa mabao na wengine kwa pasi za mwisho, lakini wapo wale wa aina ya kipekee wanaochora ramani ya mchezo kwa miguu yao, kwa akili zao na kwa mapigo ya mioyo yao. Khalid Aucho ni jina lisilohitaji tafsiri kwa mashabiki wa Yanga Sports Club. Ni mhimili, ni injini, ni mti wa miujiza katikati ya dimba. Mzaliwa wa Jinja, Uganda, Aucho alianza safari yake ya soka mitaa ya nyumbani kwao katika timu ya Jinja FC akiwa na ndoto kubwa na viatu vidogo. Alikuja kujulikana kupitia klabu ya Tusker FC nchini Kenya mnamo mwaka 2013 hadi 2014. Akasalia nchini humo akijiunga na klabu ya Gor Mahia FC mnamo mwaka 2015 hadi 2016 kabla ya nyota yake kung'aa ndani ya ligi ya Afrika Kusini katika timu ya Baroka FC mnamo mwaka 2016 hadi 2017. Na kisha alielekea nchini India kujiunga na timu ya East Bengal mnamo mwaka 2017 hadi 2018. Hakusita kujaribu, aliendelea kubaki nchini India, lakini rangi ya jezi na jina la timu lilibadilika mnamo mwaka 2018 hadi 2019 ndani ya klabu ya Churchill Brothers. Na baadaye alitimkia Misri na akajiunga na timu ya Misri Lel Makasa Sports Club mnamo mwaka 2019 hadi 2020, na baadaye alihamia El Geish FC katika nchi hiyo hiyo mnamo mwaka 2020 hadi 2021. Ni Tanzania pekee alipopata jukwaa la kutawala kiungo kama mfalme anayefungua njia katikati ya vita, pale ambapo alijiunga na mabingwa mara nne mfululizo Young African Yanga Sports Club mnamo mwaka 2021 hadi 2025. Mapigo yake ni midundo ya mziki wa Simba wa Kiunguja, pasi zake ni nyuzi zinazoshona goli zuri, na mbio zake ni upepo wa matumaini kwa mashabiki wa Yanga. Aucho si tu mchezaji, ni kiongozi kimya anayeweka nidhamu na msukumo bila kelele. Kila dakika anayoivaa jezi ya kijani na njano anageuka kuwa nguzo isiyotikisika. Katika kila pambano la watani wa jadi, jina lake huandikwa kwenye vichwa vya habari, sio kwa magoli tu, bali kwa namna anavyotawala, kana kwamba uwanja ni wa kwake peke yake. Khalid ni askari wa vita ya soka, akihakikisha ngome iko salama huku mashambulizi yakisukwa kwa ufanisi. Pamoja na mafanikio yake binafsi, Aucho amekuwa kiungo muhimu wa mafanikio ya Yanga kutwaa mataji ya ligi, vikombe vya FA na hata safari za kimataifa. Ni mchezaji anayeonyesha kwamba mafanikio hayaji kwa bahati, bali kwa nidhamu, juhudi na upendo kwa kazi, na ndiyo maana akajipatia jina na kuitwa daktari wa mpira. Katika historia ya Yanga, jina la Khalid Aucho litaandikwa kwa herufi za dhahabu kama kiungo wa kutegemewa, mfano wa kuigwa na shujaa wa kiwanjani ambaye kila mpira unapopita katikati ya uwanja huonekana kwanza machoni mwake kabla ya kugusa miguu ya wenzake. Aucho, ukipenda muite daktari wa mpira, kwa sasa amemaliza mkataba na timu ya wananchi na ametimkia katika timu nyingine, futa namna nyingine ya kuandika jina jipya ndani ya maisha yake ya mpira. Khalid Aucho si jina tu, ni hadithi, ni shairi na ni ngoma ya mpira wa miguu inayopigwa kwa mikono ya ustadi na moyo wa kujitolea. Makala hii imeandaliwa na kusomwa nami Zahra Omari.